Jicho ni moja sehemu ya milango mitano ya fahamu katika mwili wa binadamu, na jicho ni ogani ambayo inayosaidia kuona na kutambua mwanga na kupeleka taarifa kwenye ubongo. Jicho limeundwa na sehemu mbalimbali. Jicho ambapo linaghafilika kutokana na athari mbalimbali, basi inakuwa ni changamoto kwa mwili kuweza kutambua kuhusiana na mwanga wa aina tofauti. Saratani ya jicho ni ugonjwa unaotokana na mgawanyiko wa seli za jicho usio wa kawaida ama usiodhibitika kama ilivyo sehemu nyingine za mwili. Seli za jicho zinaweza kukua bila udhibiti kutokana na sababu mbalimbali na hivyo kupelekea saratani. Ili mtu aweze kuelewa vizuri saratani ya jicho, ni muhimu kuelewa kwanza kuhusu muundo wa jicho na namna jinsi ambavyo unafanya kazi. Leo katika kipindi cha Tabibu tupo na Daktari Halima Kasim kutoka hospitali ya Rufaa ya General. Huyu ni daktari bingwa wa watoto na hapa anazungumzia kuhusiana na saratani hii kwa watoto inakuwaje, lakini vipi mama anaweza kugundua kwamba mtoto wake ana saratani ya jicho.
Naitwa Halima Kasim, ni daktari wa watoto, niko hospitali ya Rufaa ya Mkoa Dodoma. Kwa leo tutaenda kuzungumzia saratani ya jicho kwa watoto au retinoblastoma. Saratani hii inashambulia retina ya jicho na kusababisha seli zilizopo kule kukua kuliko kawaida. Chanzo cha saratani hii mara nyingi huwa inakuwa ni genetics, anaweza akarithi kutoka kwa wazazi. Na nini dalili, labda tuseme dalili za retinoblastoma? Kwanza, mtoto anaweza akawa anapata uoni hafifu, ama mtoto anaweza akawa anapata kama makengeza, hakuwa nayo and then mtoto akawa tunamuona ana kama makengeza. Lakini kingine anaweza akapata macho yamekuwa mekundu, yakavimba, yanauma, ama pia tunasema anaweza akawa na rangi nyeupe kwenye katikati ya jicho, kama tunasema cat eyes kama ilivyo. Hizi ni miongoni mwa dalili ambazo anaweza kuziona. Tunasema mara nyingi tunaweza tukawagundua watoto kuanzia miezi 18 au mwaka mmoja na nusu, lakini even kuna kesi zinaonekana mpaka miezi 13. Hiyo hali inaweza ikaanza, na iko common zaidi chini ya miaka 5, pamoja na kwamba mkubwa anaweza akapata, lakini common zaidi chini ya miaka 5. Ndio.
Kwa hiyo mtoto akishazaliwa na hivyo na hiyo saratani, mama anajuaje kama mtoto ana hiyo shida?
Kama nilivyosema, kuna dalili ambazo zipo na mama huwa tunasema ni daktari wa kwanza. Mtoto akiwa hayuko sawa ataona. Alimjua mtoto wake macho yake yalivyo na anavyoangalia, lakini baadaye anaona mtoto ana kama makengeza. Hilo la kwanza. Pili, mtoto anaweza akawa na macho mekundu au analia, anaonyesha dalili fulani ya maumivu, ama jicho limevimba. Lakini pia kama nilivyosema, kuna weupe ambao uko katikati ya jicho, atauona ambao sio kawaida ya yule mtoto. Na ni vitu ambavyo anaweza akaenda kwa concern kwamba mtoto wangu naona macho yake yamebadilika, ama kuna shida hii ambayo anayo, labda macho yanakuwa mekundu, mtoto analia, hatulii. Viashiria kusema muda halisi kwamba ni muda huu mpaka huu vinatokea na inaanza hiki kifuate hiki, sio lazima. Kwa hiyo kuna nasema presentation tofauti tofauti kwa kila aina, yani kwa kila shida kulingana na ilivyoanza. Kwa hiyo mara tu anapoona macho hayako sawa, hayako kawaida, ni tunashauri aende hospitali kuona wataalamu. Kuanzia miezi 18 wanaweza wakaanza kuonyesha dalili, ama mwaka mmoja na nusu.
Sawa. Elimu inafanywa na namna tofauti tofauti. Kwanza, wazazi wanapokuja kliniki wanapewa taarifa, na mtoto wako unapomuona hana dalili in general, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yapo kwa mtoto. Mtoto unapomuona hayuko sawa, hayuko na hali sawa, usiende kuanza kuenda duka la madawa kuchukua dawa. Nenda hospitali ukaeleze tatizo na liweze kufanyiwa uchunguzi. Elimu ya kwanza inatolewa kama nilivyosema kliniki, wanapokuja hospitali kwa shida nyingine yoyote, lakini pia elimu kwa jamii kwenye vyombo vya habari na kama hivyo inatolewa. Wito wangu kwa wazazi, mtoto yoyote anapopata shida hasa ya macho, tunasema macho sio sehemu ya kutania, kwa sababu ukilitibu vibaya macho au katia kitu ambacho sicho, unaweza ukaharibu macho moja kwa moja na kupofua. Na mara unapoona dalili zozote za shida ya macho yoyote ile, fika hospitali upate matibabu halisi, kwa sababu inawezekana kuna shida kubwa na kuchelewa kwako kukasababisha kushindikana kutibika ama kuleta upofu kabisa, wakati mwingine kusababisha hata kifo.
Mtazamaji wa Tabibu, hapa tupo na Daktari Jafet kutoka hospitali pia ya Rufaa General. Huyu ni bingwa wa tiba za maradhi mbalimbali hususani saratani ya jicho. Atatuelezea kwa kina kuhusiana na namna ambavyo saratani ya jicho kwa watoto inavyotibika, matibabu yake yanakuwaje, lakini pia baada ya kufanyiwa matibabu kwa mgonjwa nini anapaswa afanye na nini asifanye. Ungana na tabibu huyu kufahamu kuhusiana na swala hili.
Naitwa Dr. Jafet Bright Boniface, ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho katika hospitali ya mkoa ya Rufaa ya Dodoma. Leo tutaongelea mada ya retinoblastoma au wanasema saratani ya jicho. Saratani hii kama daktari wenzangu ambao ishaongelea ni saratani hatarishi kwa watoto, na kama mnavyoelewa ni kwamba inaanzia katika umri ule kati ya mwaka 0 mpaka miaka 5 ndio inaweza tukaigundua, na wengine huwa wanachelewa. Sasa baada ya miaka 5 utakuta labda imeshakuwa kubwa na jicho limeshaanza kutokeza na kuwa na uvimbe mkubwa katika jicho. Kwa hiyo hapo nayo matibabu nayo huwa yanatofautiana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama daktari alitangulia ni kwamba mama ndio daktari wa kwanza au jamii ndio daktari wa kwanza kuweza kumuona mtoto huyu, kwa sababu inaonekana dalili kubwa asilimia karibia 60 ni kwamba macho yanakuwa nasema ni cat eyes, eh? Kitaalam sisi wataalamu wa macho tunasema leukorrhea, yani anakuwa whitish kama vile mgonjwa mwenye mtoto wa jicho, lakini yenyewe anang'aa zaidi, anakuwa tofauti kama kwenye picha mtakavyokuwa mmeiona. Kwa hiyo hii ndio dalili kubwa, kwa sababu inabeba asilimia 60. Kwa hiyo inaweza ikaonekana katika jicho moja au macho yote mawili. Kwa hiyo vile vile kuna zile dalili za macho kuanza kuwa na kengeza, ni moja kati ya dalili za hii saratani. Na mara nyingi watoto hawa wanaweza wakawa na ile naita orbital cellulitis, na uwezo mdogo wa kuona nao unapungua. Hizi zote ni dalili. Sasa nini kifanyike hapa? Hapa ina maana kwamba sisi kama wazazi au jamii inapaswa kwamba tutakapoona mabadiliko yoyote ya mtoto kuwa hawezi kuona vizuri, macho yamebadilika, ina maana kwamba unamwaisha mapema hospitali. Ingawa sisi katika sekta ya afya huwa watoto wanakwenda kliniki. Kwa kliniki nao huwa wanajaribu kuangalia. Sawa? Kwa hiyo tunatoa rai kwa Tiba sasa inategemea na endapo kama umemgundua mapema, ina maana atapewa mionzi, alafu ile inakuwa mionzi katika lile eneo, ina maana zile cells za saratani zinakuwa zimekufa katika lile eneo. Kwa ina maana jicho linabaki vile vile. Endapo kama atachelewa zaidi sasa ndio itakuja sasa ile operation zile sisi tunaziita very invasive operation ambazo itatakiwa sasa uliondoe ile jicho lote, na vile vile apate mionzi. Na hapa napo naweza kutoa rai kwa sababu wengine wanafika katika stage ambayo sasa wanaambiwa sawa, inaonekana labda jicho ni moja tu ndio lina tatizo. Kwa hiyo njoo tufanye tiba. Mtu anatoka kutoka hospitali moja anaenda nyingine, hospitali moja anaenda nyingine, kwenda kujaribu kutafuta ukweli au uhalisia kwamba kweli mtoto wangu atolewe jicho. Sasa ile maana yake ni nini? Maana yake kwamba unachelewesha matibabu, halafu zile cells za kansa nazo zinaendelea kusambaa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba badala kuwa umeondoa jicho moja na kuwa umesave lile jicho la pili, zile cells zimehamia tena kwenye upande wa jicho lingine. Kwa hiyo matokeo yake kwamba unaondoa macho mawili badala ya kuwa umeondoa jicho moja. Unaona? Na tukishasema kwamba kisha labda akiondolewa, sio kwamba maisha ndio yameishia hapo, kwa sababu kuna watu ambao wanaishi vile vile bila kuweza kuona, sawa? Kwa hiyo ina maana kuna shule maalum za watoto hawa ambao hawawezi kuona, ambao wanapelekwa na wanakuwa na maisha yao mazuri tu, wanaendelea kuishi. Kwa hiyo rai kubwa ni kwamba tuwapeleke watoto wetu mapema hospitali, na endapo kama mtu anakuwa na shida ya jicho, naye anapaswa aende hospitali mapema, tusiende kununua madawa wenyewe au kujitibia wenyewe. Na pindi daktari anapokuwa amekuelimisha kuhusiana na tatizo la ugonjwa wako, jaribu kuchukua, kama hujamuelewa vizuri, chukua muda zaidi, labda mfuate the next day au siku tofauti, jaribu kumuuliza kwamba shida yangu tutaifanyaje zaidi. Madaktari wako wengi, kwa hiyo ni vema tukapata maelezo sahihi kutoka kwa madaktari husika. Madhara makubwa ina maana kwamba ni kupoteza uoni, kupoteza kiungo husika. Kwa hiyo ina maana kwamba kinafanya mtu usiweze kuona vitu husika. Kwa hilo ndio naweza kusema dhara kubwa. Na endapo kama ukichelewa zaidi sasa, ina maana kwamba saratani inasambaa. Na kama unavyojua jicho liko karibu na ubongo. Endapo kama ikasambaa tena ikaenda kwenye ubongo, ina maana kwamba mtoto huyu kuweza kuishi ina maana inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ina maana kwamba atakuja kupoteza maisha baada ya muda mfupi. Ndio maana nasema inategemea na stage, kwamba ukiwahi mapema ile ina maana kwamba anaweza akapigwa tu ile mionzi pale eneo husika, ina maana kwamba maybe akaokoa jicho lingine likaendelea kuona. Lakini ukachelewa zaidi, ina maana kwamba ikawa imesambaa, ina maana uoni nao unakuwa ni hafifu. Kwa mkoa wa Dodoma, unajua saratani hizi kama alivyokuambia daktari awali au tunavyoelewa katika literature ni kwamba kansa huoga zina visababishi vyake. Sawa? Kuna baadhi ya mila na desturi au ina maana ni genetical constitution ya baadhi ya maeneo kwamba unasababisha kwamba unaweza ukawa na hizo saratani. Sawa? Kwa hiyo Dodoma hali yake naweza nikasema kwamba si mbaya sana kwa sababu hatujapata kesi nyingi sana kama maeneo ya kutoka Mwanza na Shinyanga. Waga tulikuwa tunaona wagonjwa wengi sana wakati niko KCMC. Hapa rate yake sio kubwa kiasi hicho cha kusema kwamba unaweza ukaona wagonjwa 20 au 30 kwa katika mwezi. Unaweza ukashangaa mgonjwa mmoja baada ya miezi labda 6 au hata mwaka Wagonjwa wawili au watatu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hali sio mbaya vile kama nilivyokuwa nafikiria katika maeneo mengine. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaweza tukasema kwamba kwa sababu sasa hivi teknolojia inakuwa kwa kiasi kikubwa, magonjwa haya ya saratani kuna investment kubwa ambayo inatakiwa ifanyike. Moja kati ya investment kubwa ambayo inatakiwa, kuna treatment ambazo zinafanyika sasa hivi za gene therapy. Watu wanafanya genetic analysis ya parents na then watoto, na kuweza kuangalia kwamba especially wale walioko katika zile risk area kwamba je, tatizo hili mtu huyu anaweza kawa na vile vimelea ambavyo vinasababisha ugonjwa fulani. Kwa from there sasa kuna baadhi ya magonjwa yameshatafutiwa tiba yake, kuna mengine bado. Mojawapo nadhani ni hili la retinoblastoma, lakini inaweza ikagundulika mapema kwa maana kwamba ukawa unaonekana zile genes zako zina baadhi ya zile trait ambazo zinaweza zikasababisha hiyo saratani ya jicho. Kwa hiyo ina maana kwamba ile focus kubwa ya kumpima mtoto ina maana inaanza kutokea hapo awali. Kwa hiyo maadam tunaendelea kuboresha huduma za afya, nadhani hata huduma hii inaweza ikaja ikawa inapatikana vile vile hapa nchini. ECNA ndio hiyo nakwambia kwamba inabidi tuangalie yale maeneo ambayo wagonjwa hawa wanapatikana kwa wingi, na maana kwamba nao tujaribu kuangalia zile tunasema predisposing factors za maeneo husika, na wale watoto katika maeneo husika wanapashwa kuwa wanapimwa mara kwa mara. Kwa hiyo ndio tunaweza tukagundua na kutibu na kuhakikisha kwamba tunazuia isiweze kuendelea sana. Mzazi sasa ndio wahusika wakuu. Ndio maana tokea awali nilisema kwamba mzazi katika swala hili yeye ndio daktari wa kwanza, kwa sababu yeye ndio wa kwanza kuanza kuona mabadiliko ya macho, na jamii kwa ujumla, wale ndugu wa karibu, kwamba wamemwona mtoto wao, wamemwona binti, wamemsalimia pale na nini, unaona macho haya mbona yamekaa sio sawa sawa, basi ile then mnaanza kuweka alert na kusema kwamba mtoto huyu anapaswa apelekwe hospitali. Saratani ni genetic, ni gene. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe una vimelea fulani vya kuweza kupata hilo tatizo, ina maana kwamba utasafirisha kwenye jamii yako. Yaani ndio trend inakwenda hivyo. Kizazi na kizazi na kizazi. Kwa hiyo ina maana kwamba wale ambao unagundulika kwamba una genetic ambayo inaleta tatizo hilo, then unatakiwa sasa uwe makini kwa ajili ya kufanya check up pamoja na msingi ni kujaribu kuangalia hiyo family history za watu ambao wanahitajika kupata watoto. Kwa hiyo ina maana kwamba unaangalia katika generation zenu, je, kuna mtu ambaye alishawahi kupata kitu kama hichi? Ndio, hapana. Kama ndio, ina maana kwamba unaanza kuweka alert kwamba I need to make sure kwamba nitakapopata watoto at least I make sure kwamba watoto wangu wanaenda kufanyiwa check up za kitu hichi na hichi, kwa sababu tuna trend ya ugonjwa huu katika familia. Sawa sawa na pressure ya jicho tuseme. Pressure ya jicho nayo huwaga ni ugonjwa ambao unasafiri kwenye familia. Ina maana kwamba baba alikuwa nao, mama alikuwa nao, ina maana one of the watoto au sibling wale watakaopatikana wanaweza kawa na hilo tatizo, na hiyo shida. Kwa katika namna hiyo moja au nyingine, ina maana kwamba tukiweza kufuatilia hiyo vizuri, ina maana tutaweza kuokoa jamii yetu kwa namna bora zaidi. Kwa sababu moja kati ya vipimo vinavyofanyika ni ultrasound ya jicho, ambao kama hapa katika hospitali ya mkoa tunafanya ultrasound ya jicho. Kuangalia nyuma ya jicho tunaita fundus exam ambayo tunafanya hapa kwetu. CT scan pamoja na MRI hivi vinafanyika hapa Dodoma, kuna hospitali zinafanya. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia angalau zile vipimo vinavyohitajika kufanyika kwa ajili ya kuweza kugundua mtoto mwenye shida kama hii, vinaweza vikafanyika. Kwa jamii ni kujitahidi Fika hospitali pale wanapokuwa na matatizo na kupata ushauri wa wataalamu kabla ya kwenda kwenye maduka ya dawa, kwa sababu jamii yetu imezoea kwamba mtu akiwa anaumwa jicho anakimbilia moja kwa moja kwenye famasi na kuuliza kwamba nipate dawa gani au nitumie dawa gani. Sasa wataalamu wa famasia wao wamefundishwa kutoa dawa, hawajafundishwa kutibu. Hiyo ndio tofauti kati ya famasi na dokta. Kwa hiyo natoa rai kwa wananchi wetu kwamba wafike hospitali kwanza, and then wakishapata maelekezo ya daktari, then waende wakachukue dawa sehemu husika.